Mfahamu jambazi sugu James Bulger aliyesumbua miaka ya 1970 na mwaka 1980 huko nchini Marekani. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Fredi Nyaluchi na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Jambazi sugu mjini Boston James Whitey Bulger alipatikana akiwa amefariki katika jela moja ya eneo la West Virginia nchini Marekani. Jambazi huyo mwenye umri wa miaka 89 alifikishwa katika hospitali ya gereza hilo akiwa tayari ameaga dunia muda mfupi tu baada ya kuhamishwa kutoka jela ya Florida. Afisa wa magereza aliliambia shirika la habari la Associated Press kwamba kifo chake kinachunguzwa kwa mauaji yaliyofanyiwa. Maisha ya Bulger ambaye alifungwa mwaka 2013 baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya watu 11 yaliigizwa na kuonyeshwa katika filamu kadhaa. Kiongozi huyo wa zamani wa genge la majambazi wa mji wa Winter Hill kusini mwa Boston alionyeshwa katika filamu ya Black Mass iliyoigizwa na John Depp na pia katika filamu ya The Departed ambazo zilishinda tuzo ya Academy kwa picha bora mwaka 2007. Kifo chake kilitokea siku ambayo alihamishwa katika gereza la Hazelton lililopo Western Virginia ambalo lina wafungwa takriban 1385. Vyanzo tofauti vya habari viliiambia Boston Globe kuwa mfungwa mmoja anayedaiwa kuwa na uhusiano na mafia alichunguzwa pia kuhusiana vyema na mauaji ya Bulger. Inasadikika kuwa Bulger alishambuliwa vibaya sana na wafungwa wenzake muda mfupi tu baada ya kufikishwa katika gereza hilo. Kwa mujibu wa runinga ya WFXT huko mjini Boston, Bulger aliuawa saa kadhaa baada ya kujumlishwa na wafungwa wengine. Maafisa wa magereza walikataa kutoa tamko lolote kuhusu hatua ya kumhamisha Bulger ambaye anahudumu kifungo cha maisha katika jela ya Florida. Lakini kwa mujibu wa Globe, Bulger alihamishwa jela ya Florida mwaka 2014 kutoka jela nyingine mjini Arizona baada ya uhusiano wake na mshauri wake wa kike kuyavutia uongozi wa magereza. Maelezo kuhusiana na kifo chake hayakutolewa, lakini maofisa wa magereza walithibitishia shirika la habari la CBS kwamba kuna tukio la mauaji ambalo limetokea Jumanne asubuhi. Haya ni mauaji ya tatu katika kipindi cha miezi 7 katika gereza hili. Richard Heldreth alisema kuwa taarifa iliyotolewa na idara ya magereza siku ya Jumanne ilithibitisha kifo chake akiwa gerezani na kuongeza kuwa shirika la upelelezi la Marekani FBI limeanzisha uchunguzi wake. Bulger alizaliwa mwaka 1929 katika familia wa Marekani wenye asili ya Ireland. Alilelewa katika kanisa la Wakatoliki wa Ireland mjini Boston, ambako alijiunga na genge la Shamrocks. Alianza na kazi ya kuiba magari na baadaye akapanda daraja kwa kuingia katika uhalifu wa kuiba katika benki. Mara ya kwanza alikamatwa kama mhalifu mdogo na hatimaye akaendelea kutawala mamlaka ya uhalifu kama vile kamari, ulaghai, kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya na mauaji pia. Baada ya kushtakiwa na kufungwa kwa kosa la wizi na utekaji nyara, alipelekwa katika jela maarufu ya Alcatraz katika kisiwa cha San Francisco. Inasemekana aliipenda jela hiyo sana kiasi cha kwamba alikuwa anatembelea akijidai kuwa ni mtalii wakati alipokuwa mafichoni. Wakati mmoja Bulger alijaribu kuwapatia silaha wanajeshi wa Ireland Kaskazini. Katika maisha yake aliwahi kuwanyonga wanawake wawili kwa kutumia mikono yake mwenyewe na pia kumtesa mwanaume mmoja kwa saa kadhaa kabla ya kumiminia risasi ya kichwa na kumuua. Inasemekana Bulger hakulipenda jina la utani la White ambalo limetokana na nywele zake kuwa nyeupe. Alipendelea sana kutambuliwa kwa jina la Jimmy. Shughuli zake za kijambazi ziliimarishwa na maajenti wabaya wa FBI ambao walimtumia kupata taarifa ya kuhusiana vyema na magenge mengine ya uhalifu.
William ambaye ni kaka yake na Bulger alikuwa ni mwanasiasa maarufu wa chama cha Democratic na hatimaye alichaguliwa kuwa kiongozi wa bunge la Seneti kutoka jimbo la Massachusetts mwaka 1978 na baadaye rais wa chuo kikuu cha Massachusetts. Mwanasiasa huyo alikanusha madai ya kuwa na ufahamu kwamba ndugu yake ni mhalifu, lakini baadaye alikiri kuwa anampenda sana ndugu yake na kamwe hawezi kumsaliti. Bulger alikimbilia mafichoni mwaka 1995 baada ya mmoja wa maajenti wa FBI kumdokezea kwamba kuna mpango wa kumkamata. Jambazi huyo sugu alikamatwa mwaka 2011 katika eneo la Santa Monica, California, ambako alikuwa akijificha akiwa na mpenzi wake Catherine Greig. Bulger alihukumiwa kifungo gerezani mwaka 2013 baada ya kupatikana na msururu wa makosa ya uhalifu, ikiwa ni pamoja na mauaji ya watu 11 katika miji tofauti nchini Marekani katika miaka ya 1970 na mwaka 1980. Serikali ya Marekani iliwalipa waathirika wake fidia ya dola milioni 20 kwa misingi ya kwamba alitekeleza mauaji hayo chini ya uangalizi wa serikali. Mwaka 2015 kundi la wanafunzi lilitumia somo la historia kumwandikia waraka wa kumtaka aachane kabisa na mienendo yake mibaya. Na pia Bulger akaonekana kuguswa na waraka huo ambao ulimfanya kuonekana kujutia maisha yake ya zamani. Bulger akasema maisha yake yameharibika sana kutokana na kuishi kipumbavu. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Fredi Nyaluchi na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.